Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala wa salam mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salatu wa atamu taslim. Bado tunaendelea na darsa yetu katika kitabu sharhi kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, sharhi kitabu adabu za kuiendea sala, na tuko katika babu salatul jumaa. Tunaangalia babu salatul jumaa, na jana tuliongea kuhusu sala ya Ijumaa inaposaliwa inakuwa rakaa mbili na namna yake, na leo inshallah tunaangalia katika kauli yake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, katika kauluhu, kauli yake aliposema wa in wafaqa aidu yaumul jumaa yaumu jumaa, na ikiwa tawafiki aidi siku ya Ijumaa, saqatat aljumaa, itaanguka swala ya Ijumaa, amman hadhara al-Eid, kwa yule ambaye aliyehudhuria swala ya Eid. Yani ikiangukia Eid siku ya Ijumaa, basi swala ya Ijumaa itakuwa haina ulazima kwa yule ambaye kahudhuria swala ya Eid, basi Ijumaa kwake yeye itakuwa si lazima. Illa al-imam, isipokuwa imamu ye, fala tasqutu anhu, kwake yeye haianguki, yeye lazima aende msikitini, sababu anaweza akatokezea watu wakawepo pale ambao hawakusali Eid, watakuja kusali Ijumaa, kwa hiyo kwake yeye haianguki. Lakini maamuma ambaye amesali Eid siku ile ya Ijumaa, basi kwake yeye Ijumaa inaanguka, yani kwa haina ulazima, maana yake anaweza akasalia dhuhuri nyumbani basi. Na anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi katika sharhi, anasema hafidhahullah ta'ala, wa idha wafaqa ahadu al-eidaini yawm al-jum'a, na itawafiki moja ya idi mbili siku ya Ijumaa. Aliposema moja ya idi mbili, tufahamu kwamba katika Uislamu idi zinazozingatiwa ni mbili tu, Eidul Adha wa Eidul Fitri bas. Hizi sijui kumalizika kwa mwaka, ra'su sana, mwisho wa mwaka, mwaka kuanza mwaka mwingine, hizi hakuna katika Uislamu sheria. Ingawa sasa hivi kuna kundi la watu linajitokeza kusema washerehekea mwaka mpya wa Kiislamu, na rais wa nchi ya Zanzibar na yeye akasema wataijalia siku hiyo kwa sikukuu. Yeye anawafuata hawa watu hawatambui sheria ya Kiislamu, yeye anakwenda nao pamoja hivyo hivyo wanavyokwenda wao. Kwa hiyo anasema ikiwafiki katika ahadu al-aidaini, moja idi mbili, yaumul jumaa, ijtamaa fi dhalika al-yawm, itakuwa zimekusanyika katika siku hiyo aidani, idi mbili, aidu as-sanawi, idi ya mwaka, wal aidu al-usbu'i, na idi ya wiki. Na yake Ijumaa inakuwa ni siku ya idi ya wiki, lakini haina sherehe kama inavyofanywa idi zile za sanawi za mwaka, maana yake Eid al-Fitr na Eid al-Adha zinafanyika kila mwaka, hazifanyiki baada labda baada ya miezi misita miezi mitatu, la, kila mwaka. Wa man hadhara al-Eid, na yule ambaye atakayehudhuria sala ya Eid, ajzauhu anil jumaa, itamtosheleza hii sala ya Eid yeye kutokana na Ijumaa, maana yake hatakuwa na ulazima tena ya kuswali sala ya Ijumaa kama kishahudhuria kusali ya Eid, kusali sala ya Eid na ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Wa man lam yahdhur ta'ayyanat alayhi, na yule ambaye atakuwa hakuhudhuria sala ya Eid siku ile ya Ijumaa, basi kwake yeye itakuwa ta'ayyanat, itakuwa ni lazima kwake yeye, alayhi, juu yake, aljumaa, sala ya Ijumaa itakuwa ni faradhi aini kwake, ni faradhi ya lazima kwake yeye siku ya Ijumaa. Lakini ambaye kahudhuria sala ya Eid kwake yeye haitakuwa na ulazima wowote, hana lazima kwenda kusali sala ya Ijumaa siku ile itakuwa. Na hayo li hadithi, kwa sababu ya hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, alisimulia Abu Huraira Allahu yaradhi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, hakika yake mtume amesema, qad ijtamaa fi yawmikum idani, hakika zimekusanyika katika siku yenu hii idi mbili. Faman shaa, basi yule ambaye atakayetaka, ajzaahu min aljumaa, hii sala ya Idi itamtosheleza kutokana na sala ya Ijumaa, hatakuwa na ulazima wa kusali. Wa anna wa inna, na hakika yetu sisi, mujmaun, ni wenye kusali Ijumaa, kwa sababu yeye ni imamu, lazima aende msikitini, hawezi kuacha. Kwa hiyo sisi tutasali Ijumaa, ambao mimi imamu na wale ambao watakuwa hawakusali sala, lakini yule ambaye atakuwa amehudhuria sala ya Idi Basi itamtosheleza kutokana na Ijumaa, hatakuwa na ulazima manake. Hii hadithi ndio imechukuliwa kwamba si lazima kwa mtu ambaye atahudhuria siku ya Idi kusali kama itakuwa ndio siku ya Ijumaa, kwa siku ya Ijumaa kusali swala ya Ijumaa kwa sababu ya hadithi hii, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam zimekusanyika leo siku yenu hii Idi mbili. Kwa yule ambaye atakayetaka basi ajzaahu maana min aljumaa, itakuwa hii Idi, swala ya Idi aliyoisali imemtosheleza yeye kutokana na swala ya Ijumaa, maana hatakuwa na ulazima tena wa kusali swala ya Ijumaa. Wa inna mujma'un, na hakika yetu sisi ni wenye kusali Ijumaa kwa sababu yeye ni imam lazim, haianguki kwake yeye. Hadithi hii rawahu Abu Daud, amesimulia Abu Daud katika rakamu 1073 bi isnadin hasan, kwa isnadi ambayo ilikuwa hasan, ni nzuri. Wa fi sahih al-Bukhari, na katika sahih al-Bukhari katika rakamu 5572, 73, an Ubaid, kutoka kwa Ubaidi Maula ibn Azhar, ni mwacha huru wa Ibn Azhar, qala, amesema thumma shahidtu al-Eida ma Uthman ibn Affan, kisha mimi nilishuhudia sala ya Idi pamoja na Uthman ibn Affan. Wa kana dhalika, na ilikuwa hiyo siku yaumul jumaa, siku ya Ijumaa. Fasalla, basi akasali sala ya Idi qabla al-khutba, thumma khatab, kisha akahutubia. Faqala, akasema ya ayuha nnasu, enyi watu nyinyi, inna hadha yaum, hakika hii siku, qad ijtamaa fihi, zimekusanyika ndani yake idani, idi mbili. Faman ahabba an yantadhira aljumaa, basi yule atakayependa kungojea swala ya Ijumaa, min ahli alawali falyantadhir, katika watu alawali, wenye watu wa miji, basi angojee. Waman ahabba an yarji'a, na atakayetaka kurudi, faqad udhnat lahu, basi hakika yeye ameshaidhinishiwa kurudi. Yani hatoka kutaka kusali Ijumaa maana yake, basi yeye ameshaidhinishiwa kurudi, anaweza kurudi. Kwa hiyo siku ikikusanyika Idi mbili katika siku ya Ijumaa, ikiwa siku ya Idi kwa siku ya Ijumaa na kwa zimekusanyika Idi mbili, basi yule ambaye atakayehudhuria kusali sala ya Idi hii itamtosheleza hii kutokana na Ijumaa, hatakuwa na ulazima wa kusali Ijumaa. Lakini kama anakwenda kusali, sio kama atakatazwa au atakuwa atapata dhambi, la, lakini hakuna ulazima kwake yeye kwenda kusali Ijumaa, inakuwa si wajibu tena kwa siku ile kwake yeye salatul Jumaa. Lakini imam kwake itakuwa ni wajib, lazim kwake, haianguki, inakuwa faradhi aini bado kwake, lazima tu, kwa sababu upate kuwasalisha wale ambao watakuwa hawakuhudhuria Idi, ataenda kuwasalisha. Inshallah darasa yetu itaishia hapa leo, kesho tutakuja kuendelea katika kauli yake iliposema wa sunna baada aljumaa rak'atan au arba'a. Inshallah hili tutakuja kuliangalia kesho biidhnillah tabaraka taala. Wal yawm naktafi bihadha, leo tutashikana hapa. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.